KallyTV, the best level of burudani.
Yeah, Nyeuloso.
Amigatiger chichi. Yeah. Amigatiger chichi. Aza, aza, mtoto Kariakoo. Aza, aza.
Yo, naje kutokea Mwanza Tanzania, mimi ni Andelak Andrew na leo kwenye KallyTV Online tuko na Amigatiger, mtu mbaya tokea pande za Dar es Salaam Bongo Tanzania. Bana, Mr Producer amefanya vitu vikubwa sana kutokea Bongo na leo imekuwa kama bahati vile amedondoka jiji lenye miamba Rock City Mwanza. Bana, nataka tupige naye story mbili tatu Mr Producer Mega Tiger. Mega Tiger ni aje?
Poa kama kawa.
Fresh mwanangu, mishe bomba mwanangu.
Fresh barida.
E bana, tumekuona tumekupokea Mwanza. Mwanza kuna project mpya ama inakuwaje?
Mwanza tunataka tufanye vitu kibao ambavyo mpaka tukiondoka huku mtamani tena mkituona tunarudi.
Yeah, sure. Ni kwa muda gani Mega Tiger?
Sasa hivi niko nadhani kama siku ya pili hivi nadhani niko ndani ya Mwanza, lakini nataka nikae kama mwezi au mwezi na nusu, kitu kama hicho.
Okay, ni mwezi, mwezi na nusu. Kwa hivyo ratiba imeshapangwa na watu wote wanajua, wako updated kwamba uko Mwanza kwa ajili ya shughuli maalum, sio?
Ya, yani ina maana kesho, yani kesho natakiwa tufanye kitu ambacho tunakifanya leo tunakiintroduce ili watu wapate kujua kuwa Mwanza tumekuja kufanya kitu gani.
Okay, e bana Mega Tiger, nimesikia kwamba wewe na Mr. Sharobaro Records Babu Junior mna undugu fulani fulani, ni kweli au?
Ya, ni kitu cha ukweli kabisa kabisa.
Okay, ni nani yako yani?
Ni brother.
Brother. Okay, yeah, mbali na hivyo pia sasa hivi studio yako ina muda gani tangu ulivyoanza kujitegemea mwenyewe kutoka Sharobaro Record?
Tyrone Music nadhani ina mwaka takriban sasa hivi inafika mwaka kitu kama wa tano au wa nne, kitu kama hicho.
Okay. Mpaka sasa hivi tunaona kazi kubwa nyingi sana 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 ikiwemo ya Mr. Bonge la Nyao, sio?
Yeah.
Bonge la Nyao umefanya kazi kubwa sana na wewe kubwa mno.
Sio bonge la nyau, Tyrone Music imefanya kazi nyingi. Kuna wakina bonge la nyau, kuna wakina Malaika na Walalua, kuna yani watu wengi wengi wakina Jozi.
Yeah.
Na wengine watawafikia wakina Amaji, wakina nani. Amaji ni mtu wa kwenu huku.
Okay. Okay, sasa hivi tutegemee kazi kubwa tena kutoka kwa msanii gani ambaye ni mkubwa wa hapa Bongo?
Saizi kazi ziko nyingi sana, hata mimi mwenyewe nimeingia ndani ya usanii. Yaani ina maana vile vile tegemea pia bidhaa kutoka kwangu mwenyewe.
Okay. Amega, sasa hivi ni unaimba au una rap ni?
Mimi niko kote kote kwa sababu hivi vitu ninavyovifanya nadhani takriban mwaka jana mzima nilikuwa South Africa. Okay. Sasa nimerudi mwaka huu nataka kuonesha vitu vyote ambavyo pia nimeweza kusoma kule.
Kwa hivyo South Africa ulikuwa kimasomo zaidi kuendeleza industry au ilikuwaje?
Kimasomo zaidi nilikuwa nasomea mambo ya yani kazi ambayo nafanya. Kwa sababu kitu ukikipenda lazima ukitaka kukijua kiundani.
Ya kiundani, kuongezea ujuzi na vitu fulani.
Yeah. Ndio kitu kama hicho. Kwa sababu muziki sasa hivi umeenda sana mbele. Yaani hutaki kuangalia sana hapa, unatakiwa pia uangalie na international. Ndio maana tunakwenda hadi kusoma ili tuweze kuwa bora zaidi.
Okay, Mega Tiger, game la Bongo sasa limechange sana. Kuna namna ambavyo saizi mziki wa Bongo umesogea na tumeupeleka mbele zaidi. Umejipangaje binafsi, yani wewe kutengeneza wasanii wako au wasanii ambao wanapita mikononi mwako, I mean kwenye studio yako, lakini pia umejipangaje wewe kama msanii sasa kuja ku taking off na kupambana na changamoto ambazo ama revolution iliyotokea kwenye game la Bongo Flava?
Mimi naweza kusema nimejipanga vizuri sana kwa sababu naamini ninachofanya. Alafu naweza kusema ninachofanya mimi hapa sasa ni kipya sana kwenye masikio ya Watanzania.
Ya Watanzania.
Ni kitu kipya sana ambacho ukikisikia hata wewe mtangazaji utakienjoy.
Yeah. That's fine, that's fine. E bana, sasa hivi Mega Tiger, soko saizi la mziki ukuzungumzia upande wa medias sasa hivi zimekuwa zina power, zina nguvu sana kusogeza music mbele zaidi. Upande wako wewe na mahusiano yako wewe na watu wa media yamekaaje? Maana nimesikia kuna baadhi ya maproducers wanakuaga sometimes kama wana mabeefs na watu wa medias. Upande wako inakaaje?
Mimi sinaga tatizo na mtu. Yaani mtu yoyote, kwanza sina tatizo na mtu na wala sina uwezo wa kumdharau mtu. Iko hivyo kwa sababu mimi naamini ninachofanya, mtu yoyote hawezi kupinga. Sasa kwa maana hiyo tatizo na mtu sitakagi mimi.
Okay. So lini sasa ngoma yako ya kwanza ambayo Mega Tiger Mr Producer unakwenda kuiachilia kwa ndani ya Bongo Land?
Ngoma ya kwanza Nadhani nitaachia mwezi wa 3 ya kwangu mwenyewe mimi kama mimi. Lakini kuna kazi ambazo tunatakiwa nimefanya na watu yani.
Okay.
Ina maana ndani ya Mwanza hii, ina maana hata kesho inaweza ikawa iko tayari.
Uko tayari.
Ambayo tukaenda kuintroduce katika studio za Mwanza. Yaani nimefanya hivi, nataka Mwanza wawe wa kwanza kunisikia mimi naimba.
Okay. Bonge bwana, kuna kitu kimoja ambacho pia kinawakumba wasanii wengi hususan huku kanda ya Ziwa Mwanza Tanzania, ni kwamba imekuwepo bei kubwa sana ya wasanii hususan wanapokwenda studios ili waweze kufanya kazi zao. Upande wako kwa upande wa bei expenses za kama biashara, unajua muziki ni biashara, imekaaje? Yani kwamba watu wanaweza waka afford, watu wa Mwanza waka afford wakafanya kazi au inakuwaje?
Naweza kusema kitu kimoja. Nikisema bei yangu mimi kama mimi, kwa nilivyosoma, kwa vitu ninavyovijua kiundani, sidhani na sifikiri kama mtu ana uwezo wa kunilipa kwa hapa Mwanza.
Okay.
Ila nafanya kwa sababu wa muziki ujue ni kitu kama kiko ndani ya damu.
Sawa sawa, sure.
Muziki unapokuwa ndani ya damu, unapomkuta mtu anaimba vizuri na muziki ikiwa kama kazi, unatakiwa umsaidie kwa kitu ambacho anafanya, sio kwa kusema anaweza kunilipa. Yaani nimekuja kujitolea tuweze kufikisha muziki wetu mbali kiujumla. Yaani ina maana mimi niko tayari, nikisikia unajua kuimba, kitu ambacho unacho umekuja ukaniomba ni hivi, nitakusaidia kama nimeridhika na wewe, yani level ambayo upo.
Level ambayo upo. Kwa hivyo inategemea na kiwango cha msanii alichopo.
Kwa sababu nikisema niseme mimi hela yangu huwezi kunilipa.
Yes, that's right.
Hasa nafurahi nisikie mtu ana kipaji kizuri, na mimi nikisikia mtu ana kipaji kizuri nisipoweza kumsaidia itakuwa nafanya vibaya.
Okay.
Napenda wote tufike kwenye malengo ambayo tunawaza.
Mpaka sasa hivi yani ukijumlisha miaka yako ya kuwepo tangu uanze muziki una umri gani kwenye game?
Kwenye game, mimi nimeanza game naweza kusema niko shule ya msingi darasa la 5. Niko shule, yani nakumbuka hicho ni kipindi nazungumzia labda darasa la 5, niko 2002.
2002 till now.
Maana 2003 la 6, 2004 la 7 namaliza.
Ukianza kuzicount zile ambazo ni hit song umefanya zimepita mikononi mwako mpaka sasa hivi tuna hit song ngapi?
Yaani naweza kusema da, sijui kwa sababu mimi ni kiraka sehemu nyingi nipo.
Okay.
Naweza kusema nimefanya kazi za watu wengi sana, yani sana sana sana. Yaani sijui nani anijui mimi.
E bana, alikuwa ni Mega Tiger. Kingine ambacho labda hatukijui kutoka kwa Mega Tiger kwa mwaka 2019, kwa sababu watu wengi sana wamepania mwaka huu kuleta changes kwenye games. Upande wako Mega Tiger, neno lako la mwisho kwa mwaka 2019, tutegemee nini sana kutoka kwako?
Neno langu naweza kusema watu wakae tayari. Yaani nina imani ya kile nilichokisoma nije nikilete Tanzania. Yaani nafurahi sasa watu wakae tayari kuwa Amiga analeta kitu gani.
E bana, alikuwa ni Mega Tiger kutokea studioni za Bongo Tanzania. E bana, tunajua amefanya kazi nzuri sana, tulikuwa na exclusive interview kutokea hapa. Tunashukuru sana, endelea kutazama Kally TV Online. That it is.
Kally TV, the best level of burudani.